Karibu sana katika ripoti ya leo Agosti 5 ya mwaka 2024. Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKYY alithibitisha mnamo Agosti 4 ya kuwa kundi la kwanza la ndege za F-16 lilikuwa limewasili nchini Ukraine na kwamba ndege hizo tayari zinatumika na marubani wa nchi hiyo. "Najivunia wavulana wetu wote ambao wanashinda ndege hizi na tayari wameanza kuzitumia kwa hali yetu," Volodymyr ZELENSKYY alichapisha hivyo kwenye mitandao ya kijamii wakati wa siku ya jeshi la anga la nchi ya Ukraine mnamo Agosti 4 ya mwaka huu 2024. Aliwashukuru sana washirika wote ambao wanaisaidia kweli kwa ndege za F-16 na nchi za kwanza zilizokubali ombi lao la ndege kama vile nchi ya Denmark, Uholanzi pamoja na nchi ya Marekani. General Dynamics F-16 kupambana na Falcon ni mpiganaji wa ubora wa hewa wa Amerika ambaye Ukraini aliomba kutoka kwa washirika wake tangu kuanza kwa uvamizi kamili. Ukraini hatimaye ilipokea kundi kadhaa la ndege za F-16 kwa mwaka baada ya kuzinduliwa kwa muungano wa ndege za kivita za Denmark unaoongozwa na nchi ya Uholanzi katika mkutano wa NATO huko Vilnius mnamo Julai ya mwaka uliopita, yani 2023, ambapo pia Ukraini imeahidiwa angalau ndege 75 za F-16 kutoka nchi ya Uholanzi, Denmark, Norway pamoja na nchi ya Ubelgiji. Gazeti la Times ripoti hivyo mnamo Agosti 1, ambapo pia kundi la kwanza kabisa la ndege zilijumuisha ndege sita zilizotolewa na nchi ya Uholanzi. Kuwasili kwa ndege za F-16 kuna ashiria mwanzo wa kujenga jeshi la anga la kiwango cha NATO, jarida la Economist lilisema hivyo. Ingawa baadhi ya wataalamu wa ulinzi hawatarajii F-16 kuwa mbadilishaji wa mchezo katika uwanja wa vita, lakini ndege hizo zinaweza kuimarisha uwezo wa ulinzi wa hewa wa Ukraini na kulinda vituo vya wakazi wa nchi hiyo kutoka makombora ya kila siku ya nchi ya Urusi. Kamanda wa jeshi la majini wa kuitwa Oleksiy Neizhpapa alisema kuwa kuachiliwa kwa ndege za F-16 kwenda huko nchini Ukraini pia kutatoa changamoto kwa Urusi utawala kamili wa anga juu ya Bahari Nyeusi. Nchi ya Denmark na Uholanzi ziliashiria kuwa zitaruhusu Ukraini kufanya mashambulizi kwa ndege za F-16 ndani mwa nchi ya Urusi, ingawa Copenhagen ilisema ya kuwa hatua kama hiyo itategemea pia mazingira. Na hivi ndivyo namna ambavyo pia Volodymyr ZELENSKYY, rais wa nchi ya Ukraini, tayari amethibitisha kwamba ndege za F-16 zimewasili huko nchini Ukraine na tayari zimeanza kutumiwa na marubani wa nchi hiyo kwa ajili pia kufanya ulinzi zaidi wa anga, lakini pia kwa ajili ya kupambana makombora kutoka nchi ya Urusi. Taarifa zingine zaidi, endelea kuitembelea na kuifuatilia JMTV kila siku na kila wakati, lakini pia nakukumbusha ujiunge na familia hii kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na karibu pia katika ripoti zingine zaidi za Agasti 5 ya mwaka 2024.